A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi ahad alfaridu samad la walidun la walad wa ma lahu kufuwan ahad. Rabbi samai shaduha marfu'atun bila amad. Rabbi sahabi wal ubab. Rabbi azimun qahirun lahu jabinun qad sajad. Thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibina wa sayyidina wa shafi'ina wa maulana Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, uhayyikum bi tahiyyati al-islam wal iman. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayuha alhadirun, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa katika mwendelezo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kama ilikuwa aala mwezi 5 leo, alhamdulillah, Allah kutuafikishia kwa salama. Yapi yanayotakiwa kufanya katika mwezi wa Ramadhani katika kumi hili la kwanza la maghfira? Ndugu yangu Muislamu, hii ni bonus ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, alhamdulillah, kutujaalia salama. Inatakiwa wewe mwanadamu au mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukae peke yako. Moja katika masala ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayoyaridhia sana ni yule mtu kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumuomba msamaha, kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kujipwekesha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufanya mazuri kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moja ni kusoma Qur'ani. Moja ni kusoma nini? Qur'ani. Hii Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala ameileta rehma, ameifungulia mambo mengi sana. Jambo la pili, kuwalisha masikini. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukitaka kusamehewa ndugu yangu, usimfutarishe mtu aliyokuwa tajiri, mfutarishe yule mtu ambaye aliyokuwa masikini. Jambo la tatu, kukaa katika majlisi alkhairi, majlisi ambazo zinazompendeza Mwenyezi Mungu, kusikiliza kasasi, kusoma Qur'ani, kufanya hiki na kile, ndio yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye anaweza wewe mja kukusamehe. Tukithirishe sana kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atatusamehe madhambi yetu na atatufanyia wepesi na tutakoshwa na Mwenyezi Mungu atatufanya miili yetu kuwa ya kheri na siha zilizokuwa nzuri, kama ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaposema sumu tasihu, fungeni mpate afya. Ndugu zangu ni Waislamu, tumuombeni Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.